Ebana, mambo vipi? Basi leo ngoja nikuletee story kutoka 254 na maanisha Kenya, nchi jirani kabisa na nchi ya Tanzania. Na story hii hapa inamuhusu mwanamuziki kutoka huko nchini Kenya ambaye anafahamika kama Otile Brown. Hizi habari ni mbaya kidogo kwa msanii Otile Brown kwa sababu alikuwa na mpenzi wake na mpenzi wake alikuwa mjamzito na walikuwa wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni, lakini kwa bahati mbaya mpenzi wake ameshindwa kujifungua, na maanisha mtoto au kichanga kilichokuwa katika tumbo la mpenzi wake kimefariki dunia. Lakini Otile Brown alifanikiwa kuweka hizi taarifa kunako Instagram yake na pia alifuta vitu vyote au posti zake zote za Instagram ili kuweza kuomboleza kifo cha mwanaye ambaye alikuwa ni firstborn wake. Hii ni bahati mbaya sana kwa msanii Otile Brown na ameonyesha kusikitika kuhusiana na hilo, kwani siku chache kabla aliposti kuwa anatarajia kuwa baba na kwa mara ya kwanza atakuwa baba, lakini haikuwa bahati njema kwake, ni baba wa mtoto aliyefariki au ni baba wa marehemu. Otile Brown ameshawahi kufanya ngoma na msanii kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Harmonize, lakini pia alishawahi kupiga ngoma pia na msanii Alikiba. Basi Otile Brown katika viwanja vya Tanzania anafahamika sana, na hizi stori zinaweza kuwa na majonzi pande zote, Tanzania na hata Kenya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mwenzake afiwe. Basi Otile Brown anaendelea kuomboleza kifo cha mwanaye mpenzi, na hivyo basi sisi pamoja tuweze kujumuika kuomboleza naye. Basi haya ndiyo yaliyojiri na mengine mengi. Hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.